Imekuwa changamoto kwa wanafunzi kurejea shuleni. Uzito huo ni maradufu kwa watoto walio na mapungufu ya kimaumbile. Hapa tunawapata wanafunzi hawa walio na changamoto za kuzungumza maarufu autism. Angalabu wao huhitaji juhudi zaidi na usaidizi ili waweze kusoma. Huku wanafunzi wengine wakiwa mapumzikoni, wao wanasalia darasani ili kuwazuia kutangamana na wenzao, ikizingatiwa kuwa janga la korona lingalipo. Kwa sasa inawabidi walimu wao kuwakumbusha kwa utaratibu yale waliosoma awali kwa usaidizi wa vyombo hivi vya maumbile tofauti.
The items they've given us today, they are going to go far. We are going to utilize them. We are going to make the best use of them. And in case you get more, we still need more. The learners are many.
Chifu wa eneo hili vilevile akiwaomba wazazi kutowaficha watoto walio na mapungufu ili nao pia wapate kusaidika na kupata elimu.
Lakini tunajaribu kutembea kwa hizo maboma na eleza hawa walete watoto wasome, kwa maana hii inafanya mtoto pia anakuwa na experience na tena hata anapata nguvu hata kukosa kuwa nyumbani, na tena inapatia wazazi pia nafasi ya kwenda kutafuta riziki zao, kwa maana ikiwa watoto wanaweza kuwa kwa nyumba, hata yeye pia atakuwa na nafasi ya kutoka nje.
Robi Omondi, K24, saa 1.